Wewe Suzy ujue ni MC pia. Sasa na kesho kutwa pale tunaenda kwenye shughuli ya ndugu yetu Jux bwana, anamchukua Mnigeria. SUZYBALE amebarikiwa pale, ndo anapewa mic ile bwana, ndo ukawa MC.
Ah, pambe tu, watu tutakuwa juu juu, hakuna mtu anayekaa chini.
Sasa ndugu zake Priscilla bwana wanasema wale Waingereza wale wanaongea king'eng'e tupu. Sasa Suzy utatoboa kweli?
Nasemaje? What do you say?
Unamkaribisha mama mkwe sasa.
Welcome, welcome Tanzania. Don't worry, you and your husband together. Don't tell people about the long time, sijui Asha, sijui Mwajuma is love love. Please, until now your husband.
Unamwambia Priscilla huyo.
Na wewe uogope, atasema mimi ogopa. Naambia ogopa.
Hivi wewe huogopi hainaga kwa Kiingereza kwani huwa inakaa?
Nakwambiaje hata nikiongea neno nini nishaibiwa liko Yanga. Ataongea tena kwa Kiingereza, wewe uogopi, wewe uogopi tu. Niache na mawazo hata. Nini kwanza ndoa ni kitu cha baraka, ni neema, Lakini
Unaona bwana huko kwenye mitandao sasa hivi wanasema oh, wanawake wa Kitanzania mnakwama wapi? Kwa sababu tunaona wanaume zamani Diamond ndo alikuwa ameenda Kenya huko kwa kina Tanasha, kaenda South Africa kwa kina Zari, sasa hivi Jux bwana anatamba na Nigeria. Wasema nyie wa kike mnakwama wapi? Suzy pale aje na bwana wake sijui la Senegali sijui la Nigeria.
hiyo inakuwa ni mipango ya Mungu, na siku zote mvumilivu hula mbivu, na haraka haraka sio baraka. Kwa hiyo mimi naweza nikataka ba kuolewa, naweza hata nikatoa mimi hela yangu nikampa mwanamume nioe kwa haraka haraka tu, lakini baadaye nikajuta. Kwa siwezi jua kama hata hii kutrend kwamba mimi SUZYBALE nilikuwa najulikana sana na watu sana sana sana, ila sasa hivi watu wengi wananijua Kenya, Mombasa, napata simu nyingi, napata mialiko mingi Zanzibar, na wadau kibao, wapenzi, si umenielewa? SUZYBALE tunakuita huku uje tu kutembea na meneja wako. Kwa hiyo kwamba Mungu na imani pia itakuja.
Unapendezewa, yanakuvutia mapenzi ya Jux na Priscilla.
Yananivutia kwa sababu ni mapenzi. Na siwezi nikachukia. Sasa namtaka mie huyo Jux, niseme yananichukiza. Haya, akiniambia namwacha mwanamke unanitaka wewe. Mimi nampenda kwanza, mimi napenda mtu akiwa na mpenzi wake, hata kama hawajaoana lakini wako busy na mapenzi yao. Mimi napenda sana.
Yaani zile heka heka.
Yehe, kama Zuchu na Diamond napenda. Yaani napenda. Sema sasa kuna baadhi ya watu wengine mtu akishakuwa na mtu basi wao mama watataka kuyachokonoa yasokuwepo. Mtu akiongea basi unajua
Ndugu yako Juma Lokole.
ana baya.
Juma anakuambia Juma hataki kabisa kumuona yule Mnigeria kwa Jux.
Hataki. Sasa hataki yeye. Hataki yeye. Jux mwenyewe ndo kapenda penzi paja ataneno usutwe. Sasa wewe unamtoaje ule Mnigeria pale? Na maana kaka yetu mwenyewe ndo kapenda.
Juma atulize ki
Nakwambiaje? Ye, sasa kaka ndo kashapenda pale. Wewe utaongea nini? Au mimi nitasema kitu gani? Mwisho wa siku kaka anakuambia unanitaka wewe, hujaona kama ananitukana.
watusi.
Make mwenyewe ndo kampenda. Hata na mimi yule simtaki. Aniletee unamtaka wewe na unamtaka wewe, mimi simtaki. Maana ningekuwa namtaka ningemchukulia huyu. Kwa hiyo ile ni chaguo lake, ni choice yake. Kama ukienda sehemu kula, mwingine anakula pizza, mwingine anakula shawarma, mwingine anakula baga. Kwa hiyo ni choice yake mwenyewe, anajua kule katoka kuna kitu gani, kuna sababu gani, hawezi kuweka wazi. Jamani, nimeongeza mke wa pili, labda kule dada yenu au wifi yenu ambui ambwa ameka mabano pap. Ndio maana nimejipumzisha kwanza huku, labda nimemwambiaje aende kwa somo.
Hatari.
Habari ndio hiyo. Na maana niambie niambie wewe akili yako haikwambii.
Suzy umeniambia wewe mkweli.
Niambie niambie wewe akili yako haikwambii. Ah, iwe chekesha. Wewe kuja kushangaa mara kesho kutwa mimi nawe tunaoana. Wewe hutaki.
Nataka
Sasa unabwata.
Suzy tena. Wanasemaga Suzy original, wewe hujafanya surgery wala.
Nakwambiaje rangi yangu moja tu. Wewe sajali mia nini? Na Chalo yuko?
Wanasema chenyewe kile.
Na Chalo yuko wapi mpaka niende China? Hiyo la China sijanunua kiwanja. Hela nyingine nikanunua matofali nikajenga.
Uende Uturuki mimi.
Siendi China. Nikaenda Uturuki kujua kutembea. Sio kwenda kufanya sajali ya maziwa. Kwanza mama mwenye watoto watatu, wewe uogopi?
Uko vizuri. Mwenye kishundu chake.
Mjini na Charo yuko juu juu, yuko juu juu. Nani na jambo langu jamani, shepo mtu kama kadondokewa na mwali simtaki. Waje kwa Nachalo pale Ladies Point habari ya mjini.
Hivi hizi ni zenyewe kabisa au ndo zile?
Yenyewe. Hii nimeletewa na dadangu tu wa Savage. Dadangu mimi kabisa ule. Baba mmoja, mama mbali mbali. Tuko wanne, Adija, Nuru na mimi ndo SUZYBALE.
Tiwa Savage.
Yule ndo wa kwanza. Hii ameniletea.
Kawa najiuliza hapa, nilikuwa naiangalia nikasema hii ya Manzese.
Meneja yuko makini hatari.
Suzy take care, naambia mwenyewe muda wote lazima nishike hapa.
Milioni kadhaa hizi.
Nyumba ya mtu hiyo.
Serious.
Tena iko Masaki, nyumba ya mtu.
Tena ya Masaki si.
Unabwata nyumba ya mtu na ndani kwa kuna swimming pool. Uzito huu.
Hatari.
Kama utaki basi, na kama unabisha sikulazimishi. Na kama ukibisha sana twende sana tukapime uzito.
Lakini wewe unajua yenyewe.
Jamani. Zimeingia siku moja.
Yaani pete hii zote.
Siku moja.
Ah, Suzy.
Jamani, mimi sitakagi tu kusema tu dada yangu, mimi napambana mwenyewe. Yule ana maisha yake na mimi na maisha yangu. Sio kila kitu niombe nikikwama. Yaani ile nimekwama sasa ndo dada bwana huku na mwenyewe anajua kabisa SUZYBALE kwa kwama. Lakini mama sijala mchana. Dada, hata sijui leo unakula nini? Na uko mjini. Mimi mtu akipita tu mambo, kakangu saidie buku. Saidie 5,000 nimemaliza. Una 5,000 hadi buku nachukua. Utajua hujui mimi kana njaa hapa mjini. Sio kweli. Nimeshindwa kabisa nyumba hadi nyumba kama nakuja kusalimia. Mbona na kikoba changu? Nikitoka hapa nenda kwa shoga yangu sijali madenge.
Unaokota.
Nenda kuokota nenda kula. Nikitoka kule usiku nikuja nyumbani kulala tu. Nikiwa sina hela.
Suzy, leo tumefanya interview ya tofauti sana dadangu. Nimefurahi mengi ambayo tumeongea.
Nikitoka hapa nikaogelea nikatoe nuksi.
Kidogo umeniambia kwamba zamani kidogo kuna watu ambao walikuwa kama ndo walezi wa watoto wako kutokana na maisha uliyokuwa unayaishi.
Ni dada zangu kwenye familia yangu.
Yeah, kwa sasa hivi uko vizuri na Mungu anasaidia, riziki unapata na nini na nini. Vipi kuhusu watoto wako, unaishi nao vizuri na pia wanaendelea na masomo?
Mtoto wangu wa kwanza yuko form 4, wa pili yuko form 1, wa mwisho yuko darasa la 5. Namshukuru Mungu na sasa hivi wamerudi likizo, hao wawili wako boarding. Huyu mmoja yuko primary lakini day kwenda na kurudi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, support pia dada zangu wanazipata kutumia kwenye mikono yangu na nguvu zangu, sio ya kumchukulia mtu, ya kazi zangu. Kwa hiyo nashukuru sana na mimi nawashukuru sana dada zangu, familia yangu, masponsa. Ehe, manake bila masponsa watu ambao wanaonipa kazi na maana siwezi kupata chochote kitu nikasaidia watoto wangu. Kwa hiyo nashukuru sana watu wanaoniita kwenye maduka yao nikapige kazi. Namshukuru sana meneja wangu Official Ruai kwa kunishika mkono kupiga hatua ya kwanza hadi ya pili hadi hiyo nyingine. Mwenyezi Mungu awaheke na dada zangu, Mwenyezi Mungu awaheke, awaheke, awaheke.
Na ada unawalipia mwenyewe?
Ada ya. Yaani kama hela ikichelewa basi dada zangu wanajua jinsi wanavyojua, mi baadaye nakuja na pay.
Hongera. Ngoja bwana meneja naye ajazie nyama hapa.
Ana baya, ana baya.
Tutaongea mengi.
Nguo zangu za kuogelea ziko wapi? Nguo zangu za kuogelea. Mimi kwa mganga siendi. Maji nayo ya bahari yanatoa Nakwambiaje nikitoka hapa nenda kwenye maji ya bahari.
Mganga hujawahi kwenda?
Habari ya mjini bahari yetu si ndio hiyo beach, Coco Beach.
Kuna watu wanajisifia kwamba wao na waganga damu damu.
Nakwambiaje? Wewe unakuta mganga, yeah, kila kunapokwenda anataka kuku. Kuku, basi ule kuku anapochinjwa pale we umli. Mimi ndo hapo anaponishosha waganga.
Yaani mgonjwa utakiwi ule yule kuku.
Ule kuku, hasa kuku anahusiana na nini na ugonjwa wangu mimi na malazi yangu mimi nilologwa. Pale nachokiwa damu kuku apikwe watu tumle. Lako sishakulipa kuku ule wangu.
Unataka wale watu familia yake.
We kuweza. Mimi nitakoga maji ya bahari hadi basi na kitajulikana tu. Lakini kwamba pia madawa sio mazuri. Kwanza yanapoteza. Kama ulikuwa una maisha yako, kama ulikuwa na nyumba yako, kuna watu wengine, yaani kuna watu wengi tu, wazee wa mabandari, watu wamefukuzwa kazi kwa ajili ya madawa, mtu anaikimbia mpaka familia yake. Kwanza mimi SUZYBALE, kitendo cha kuniambia hata nyumba ya jirani kumetokea msiba sishtuki.
Ulikuwa hushtuki kabisa.
Nitashtukaje? Na mimi mwenyewe na mambo yangu na losto zangu. Yaani kama nikija ujue nishapona. Mimi shughuli ya nyumbani naweza nisionekane. Kwanza nikitoka asubuhi mara nikirudi mimi siku 3, siku 4. Nasikia tu nyumbani watu wanapata roho juu. Mmemuona? Ai, alikuwepo pale. Mimi beach huku nimekaa Lebanoni, nimeishi kama nyumbani. Sina chumba mtumie, lakini nikwambia naweza nikakwambia chumba changu kile pale, yani maeneo kama ya hapa.
Maeneo ya bichi.
Unabwata, sina godoro mtumie, lakini nakwambia chumba changu kile pale. Nakula kwa wakati. Unajua beach, samaki wa kumwaga tele. Basi maisha ndo akawa hayo, lakini yale sio maisha. Ningependa pia kuwashauri ndugu zangu, kaka zangu, mababa zangu, jamani, huko sipo, tumepotea. Tena tumepoteana haswa. Kuna kama mimi familia yangu pia nilikuwa naipa tabu, nilikuwa naipa shida kusema ukweli. Kwanza nyumbani nilikuwa siaminiki. Yaani kwanza ule uaminifu nyumbani nilikuwa siaminiki mimi. Unajua siaminiki? Yaani hata mtu ukitaka kutumwa sokoni, mtu anakuogopa.
Kwamba hii 10,000 ya matumizi ya nyumbani atapita.
Unapewa na mtu.
Nenda naye na naweza mimi naweza hata nikaondoka naye na nikakuacha sokoni. Nikakuacha. Nikanunua tu vitu vichache vichache bila nyingine dua kinalia. Kwa hiyo pia nikawa ta ile hamu na watoto, ni mama mwenye familia, mama mwenye watoto watatu. Mtoto anauma sikwambie mtu. Lakini pia namshukuru Mungu, dada zangu walikuwa wananipa support. Mtu hawezi kumkataa ndugu yake. Na kuna baadhi mama wengine sio mtu amuombee mtoto wa mwenzake maskini, mwingine mteja. Mungu mwache aitwe Mungu. Watoto wao nao wamekuja wameingia. Si tumetoka, wao ndo watoto wao wameingia kwenye madawa. We uogopi? Mwenzio akijikwaa mshike mkono. Pole, pale sipo pazuri, ile njia usipite, ina mawe mawe. Lakini mwingine, mimi kuna watu siwezi kuwataja majina, nilikuwepo nikipita wananisakama. Baadhi ya watu kweli nilikuwepo mtu akiniita, mimi nilikuwepo nakaa na mtu ananiita kile kiubinadamu, anaweza akaninunulia chakula, sababu bila kununulia hicho kitu siwezi kumuelewa. Tena nitakupa jibu moja tu. Basi utakuta Suzy nenda kanunua mzigo wako. Na shida na wewe. Basi huku napiga huku ananipa maneno yangu. Basi machozi tu yananitoka. Nitaacha. Acha bwana, unajua Suzy wewe mzuri. Acha bwana. Kwani ukivuta mtu anataka kujua. Kwani ule ukivuta unajisikiaje? Unatengeneza mtu anakuuliza yani kama mwalimu maswali yake. Nafanya hapo sikashani na mimi namuelezea 1 2 3. Mtu anakuwa anaumia, ni mwenye uchungu. Lakini kuna mwingine mwangalie kakonda. Hai hata Suzy yule tena mimi umemuona huyo Suzy. Bibi sio Suzy yule, lakini sasa hivi wao mama. Umwadisi. Yaani mtu ambaye alikuwa yeye anakuambia usitumie, sasa hivi wao ndo wanatumia. Wewe uogopi hao watu, wewe ushtuki.
Pole sana Suzy, naamini hayakuwa maisha mazuri ya.
Sio maisha mazuri, asante.
Hatupendi kukumbusha kumbukumbu.
Pia mimi napenda kukumbuka kwa sababu hii mnaponikumbusha mimi mwenyewe kwanza nafsi nafanya pa. Ina maana sitaki tena hata kugeuka. Kwa mimi hapa kama kioo cha jamii. Kwa nilikuwa napenda kuambia ndugu zangu yale sio tulipotea jamani. Mimi mpaka dakika hii kwanza ninashtuka. Kitu chochote tu kile kikitokea hata nyumba ya jirani. Mama nani kwa hiyo? Yuko hospitali? Chumba namba ngapi? Natoka nenda kumuona mgonjwa. Shughuli naulizia kwa wakati, msiba nitakwenda nitashughulika, lakini zamani nilikuwa sishtuki. Hata nani ya nyumbani kwetu. Kutokana sijapona. Sababu ni kwanza mtu kama anatumia yale madawa, kama hajapona, hamwezi kwanza kuelewana. Kwanza anakuwa ana hasira. Ana hasira huyo mtu balaa. Unaweza ukajibia we mwenyewe. Nguo umenunuliwa, lakini ile nguo unaiba, umenunuliwa nguo bei, wewe unaenda kuuza kwa bei rahisi.
Rahisi, unajibia mwenyewe.
Yaani unaweza kujibia we mwenyewe kwamba si mimi, ni ile alosto. Ingekuwa unga huna alosto wala, lakini unga unauma. Tulikopo uaminifu majumbani kwetu umepotea, lakini mimi Suzy sasa hivi natumwa mpaka nikachukue kodi. Kunaenda pa Kinondoni kuna mpangaji, yani naaminika.
Familia.
Yani hata mtu mpangaji bwana halo mpe. Lakini zamani akija ule mtu jamani msimpe chochote. Kwa hiyo uaminifu ulikuwepo hakuna. Na kweli uaminifu tulikuwepo sisi wenyewe tumeupoteza kwenye familia zetu. Kwa hiyo pia
Kuna matukio ambayo unayakumbuka pengine yaliwahi kukutokea zamani ambayo yalikuwa ni mabaya sana, lakini yalitokea kwa sababu ya hayo matumizi.
kama hayo mambo ya madawa, pia mimi pia namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi niko kwenye tiba, nimetoka huko, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunapenda na kama hivi jamani, kama hapa ninaposema, ina maana hata wenzangu wanaponisikia na wao kweli mtu anakuwa anaguswa. Unga sio mzuri, ila ni ibilisi tu. Hata pombe sio nzuri unapoitumia vibaya. Kilevi chochote ukikitumia vibaya basi nakupeleka sivyo ndivyo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, kama mimi SUZYBALE sasa hivi niko busy na meneja wangu. Kwa hiyo yani kwanza huo muda sina. Niko busy na kazi. Zikitokea kazi naenda kufanya kazi na meneja wangu, namshukuru Mungu alhamdulillah tunapata hela maji ya kunywa. Bado sijajipata na bado naweza siseme sijajipata, hatujajipata. Kwa hiyo tungependa jamani support tupate makampuni, kama mtu anakumaka sasa hivi uaminifu nao. Mimi hata uniwekee hapo. Naomba. Habari ndio hiyo. Kwa hiyo tungependa jamani wenye makampuni, kama kuna sehemu mtu ana kampuni yake, ana shughuli yake, ana biashara yake, basi asiogope, apige namba hizo hapo, kwa wakati tunakuja.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.